Kia tuliona jana watu wengi sana wakifanya maandamano, watoto wetu. Watoto wetu walikuwa wanafanya maandamano, sijui hata kama wangu walikuwa huko, lakini ni hiyo rika hiyo ya 18, 20, walifanya maandamano kweli kweli. Lakini nataka niwaombe nyinyi kama wazazi. Unajua finance bill watu wengi hawaelewi. Finance bill kitu ya kwanza inadraftiwa, inaandikwa hapo, kila mtu anatoa maoni yake, maoni yake, maoni yake, alafu inatumwa. Alafu watu wanaenda wanaangalia, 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 wanaangalia. Alafu sasa inarudi sasa kwa tunafanya amendments zingine. Tunajua wananchi wamepiga kelele hapo, hapo haijakuwa mzuri, hapo haijafanyika nini. So ndio unasikianga before kwenda kupitisha bill tunaendanga BG. Ile tunaenda tunakaa wote, kila mtu anasema hapa tumerekebisha, hapa tumerekebisha, tumeona hapa wamepiga kelele kidogo, hii ikae namna hii, hii ikae namna hii. Alafu sasa tuende tupitishe kama jana. Kule kupitisha kama jana haijaisha bado. So Tuesday sasa ndio tunaenda kipengele baada ya kipengele ingine. Tunaangalia sasa amendment nyingine ya tatu. Sasa ndio tutanyorosha tuseme hii bado itoe, hii bado tuchonge, hii bado tufanye namna hii, ndio ipitishwe sasa one by one mpaka ifike mwisho. Nilikuwa naona watu wengi, watoto wetu wakiongea wanasema ati pads imeongezwa ushuru. Haijaongezwa ushuru. Nataka muelewe. Sisi tumesema kuna vitu sensitive kama pads. Pads unaweza pata kule inatoka kama ni China. Hatujui raw material yenye wanatengeneza naye ni gani. Ndio tukasema manufacturers wetu wa hapa tunataka wao wenye tunajua raw material imetoka wapi watengeneze na hiyo haina ushuru. Alafu wale wanatoa nje tuweke ushuru ndio watoroke, ili wakuje walete factory hapa, wajenge wapi? Hapa, na mpate kazi. Na mambo ni mingi. Unajua nimeona watu wengi wakipiga kelele. Hiyo vitu yote tunafanya sisi ni viongozi na sisi ni wazazi na sisi we are responsible. Hatuwezi fanya makosa yenye kesho itatuletea shida. Wacha niwapatie example nyingine. Hii mapikipiki tunanunua hapa. Can you imagine pikipiki inatoka China ikiwa full, imeshafungwa, yani inakuja tu nangurumisha na kwenda. Sisi tumesema hivi. Tunataka tutafute namna ya hizo mapikipiki sikue assemble hapa nyumbani. Na bei yake itakuja chini. Kwa sababu itakuja sasa ikiwa parts kutoka mbalimbali, tunajua tuna assemble hapa, watoto wetu wanapata kazi. Hiyo mambo ni mingi ya finance bill. Najua nimeona tu watu wengi wanapiga kelele. Ya tatu na ni ya mwisho kwa sababu iko mingi. Hao wanafunzi wetu wamepiga kelele, wamefanya nini? Hawaelewi. Kama kuna mahali tumeweka pesa 63 billion ni kwa maneno ya masomo, ili to reduce pressure kutoka kwa wazazi. Kuna vile tumekoroga mpaka tumejua hii itakaa namna hii, huyu atapata loan hapo, huyu atapata nini pale, ili watoto wetu wote wakuwe equal. Yeah? Ya mwisho kabisa, baada msaidie tu kidogo. Ya mwisho kabisa, mambo na maneno ya kansa. Nyinyi mnajua familia wengi hawajiwezi kwa mambo ya kansa, kwa maneno ya magonjwa. Sasa tumetoa NHIF. Nikiwaambia story ya NHIF, nyinyi wengi mtashangaa sana. NHIF, nusu ya mahospitali walikuwa wanalipwa kwa NHIF, nusu ilikuwa ukora, nusu ilikuwa ukweli. Na ndio unaona tumefukuza hiyo wakora wote, sasa irudio mpya, ili ile pesa mimi ninalipa, kwa sababu hapa Asururie tuko na mtu ako hapa nyumbani, ana kazi, ana ng'ombe ya kukamua na ana shamba. Alafu kuna mwenye ako na kazi hapa Asururie, ako na biashara na ako na mambo mengi. Sasa tunasema hivi, kama sisi wote tunalipa NHIF 500 shillings, yule mwenye ana kazi, ana maziwa, ana chochote, na mimi Sudi mwenye niko na biashara, mimi ni mjumbe, nilipa 500. Hiyo haikubaliki, haiandamani na mambo ya usawa. Tukasema hivi, mimi kama Sudi hata nikilipa 20,000 hakuna hasara yoyote, kwa sababu niko na mshahara, niko na biashara. Ili yule mwenye ako nyumbani, mwenye hana biashara na hana kazi, mimi nitakuwa nimemlipia, nitakuwa nimelipia watu wengine 50.
Mwenye ako na kazi alipie wengine, ili kila mtu awe na kadi ya hospitali. Uwe nyumbani, uwe unachunga ng'ombe, unafanya nini, tukue equal, kila mtu kienda hospitali unatibiwa kama watoto wangu na mimi. Hapo kuna makosa? Na ndio nataka hawa watoto wetu wajue hii uongozi pia haiongozwi na mchezo, haitaki mzaha. Na ndio unaona jana tulienda pale, hata kama wameandamana Kenya mzima, lakini tulipitisha kwa wingi sana, tulipitisha zaidi, tulipata kura 204, haijaifika hapo, kwa sababu wale walikuja wakasikiza, wakasikiza mpaka wakaelewa. Nilikuwa nataka niseme ya kwamba serikali ya William Ruto iko imara na itafanya maajabu. Mtupatie mwaka ingine 2, tutakuwa tumebalance kitabu. Hii madeni yote hii itakuwa imeisha, tutakuwa tukitumia pesa yetu ya hapa nyumbani.